Hiyo ni kweli, lakini hiyo nigunduaga mwanamke kukwambia kwamba pesa sio kitu, ni maneno yao wanazungumzaga, lakini unakuwa haujaishi naye wala hamjazoeana kiongozi, kwa sababu ukitizama mwanamke mlango mkubwa sana antizamaga yeye ni pesa kwanza hiyo Sheikh, kwa sababu vya kuvutia ni vingi, atakwambia dira, kuna sare, kuna harusi. Sasa kama mahitaji yote hauna uwezo wa kuyatimiza, ni vigumu sana kusema mwishi naye, na heshima pia, mlango wako wa heshima utashuka sana kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na karibu tena katika exclusive ya Amigotv,
Asante chakaribia kiongozi.
na tungependa zaidi kukajitambulisha tukafahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Hasani,
Naam,
naishi barabara 10 Buyenzi, barabara 19, ndio nyumbani kiongozi.
ndiyo. Naam, Bwana Hassan.
Labaik.
Tungependa kuzungumzia mambo hasa kwa vijana.
Naam.
Twende moja kwa moja katika maswali yetu. Kwa nini vijana huchelewa kuoa hasa kwa mtazamo wako wewe?
Kwa mtazamo wangu mimi nahisi kwa kwamba ni kwa sababu moja ni changamoto ya maisha, na pili kuna kwa umakini wa kuchagua.
Yaani tukiongelea hapo katika kuchagua, unahisi wanafeli vipi kwa kuchagua?
Naam.
Ima ndio inapelekea ndio chanzo uchelewa kuoa?
Kwa kuchagua nahisi kwa kwamba na hicho ni miongoni mwa vipengele viwili, kwa sababu katika kuchagua moja, kwanza tuna jinsi tulivyosoma madrasa, kuna zile sifa ambazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizoteua mwanamke aolewa katika sifa hizi, na ukitizama generation ya sasa sifa zile wengi sana wanazikosa, na kuna ile uoga kusema kwa kwamba kama vile mfano nende mbio mbio, dini inasema kudeti ni haramu, lakini ukitizama kwa sasa ni ngumu sana kumwendea baba kabla hujafika kwa mtoto.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Dini inasema ukitaka kumpata mtoto anzia kwa baba, baba ndio akupe connection ya kwenda kwa mtoto. Katika generation yetu ya sasa ukisema wende tu kwa baba, kwa mtoto unafeli Sheikh.
ndiyo. Sasa hapo tukizungumzia kusema kumpata binti afu unakwenda kwa baba, vipi sasa unaweza kuongea vipi kuhusikana na wale wazazi wanaochagulia watoto?
Bwana, hapo kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu hauwezi ukamchagulia. Kwa mfano baba ndio anamchagulia binti mwanaume aolewe na fulani, kwa sababu pengine unamchagulia binti yako aolewe na mimi, pengine binti yako yeye hana hisia na mimi, sijamvutia Sheikh.
Ndiyo.
Akiolewa na mimi kwa kuhofu wewe ndani inakuwa ni mtihani Sheikh. Kwa mfano generation ya sasa wanaisaga kuna vitu vinaitwa ma ex.
Ndiyo,
Tunaifahamu katika generation ya sasa vitu vinatoka ni ma ex, na sisi wa vijana wa siku hizi tunatambua hilo.
ndiyo.
Ex ni mtu wa kuogopewa sana katika generation ya sasa na vichwa vya sasa wa dada zetu Sheikh. Okay, ushamchagulia mimi nimchukue vipi? Kumbe ana kijana ambako chenye anapenda yeye, wewe hujamvutia Sheikh, tutaishi kweli?
Yaani lazima itakuwa ngumu,
Hiyo ni lazima itakuwa ngumu sana.
hasa kwa wale vijana ambao ni wana hela, wana kila kitu.
Na
Unahisi nini hasa kinachowapelekea kuchelewa kuoa?
kwa mtazamo wangu mimi nahisi kuwa kwamba na kutosheka, na wanahisi kuwa kwamba wakioa tu wanaharibisha ladha kuenjoy pesa zao.
Yaani kwa mtazamo wako wewe.
Kwa mtazamo wangu mimi na experience ambayo ninayo, udogo wa experience yangu, wengi wao ni hicho, kwa sababu ukiwa na pesa, cha kwanza unafikiriaga cha kwanza ni uwe na mwanamke mzuri, alafu sio wa kuoa.
Ndiyo,
Kwa kijana lakini mwenye ambaye pengine imani ile ambayo anayo ya dini,
ya dini.
cha kwanza nafikiriaga nikiwa na pesa lazima kuna mwanamke fulani alikuwaga miongoni mwa ndoto zangu, inabidi nimpate. Na ukiwa na pesa kwa generation ya sasa, dada zetu sasa, kwa tamaa ambazo walizokuwa nazo, ukiwa na pesa, ukiwa tuna pesa, mzunguruko wa maisha kwa vizuri, umekaa smart kwa maneno ya mjini, umekaa smart, uko swaga, unapendeza, fresheri, pengine wewe kazi yako sio hapa Burundi, kumpata inakuwa ni vyepesi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna baadhi ya familia nasema kwamba hauwezi kuoa binti yetu pasina kwenda kunaniona, sio na vitaga ya kwenda kuandikiana hivi
Hii ya état civil.
état civil. Wengi sana wa vijana tunaogopa hilo. Nimetafuta maisha miaka mingi, Kisha nafikia kuoa, unaambia twende mwintasi vile na intasi vile, masharti yake yanajulikana kiongozi.
Mm.
Umekuja kwangu hauna kitu, hatujui tunaishije katikati hapo, mtafaruku nifikia tukagombana, inakuwa ni changamoto kugawa shehe. Kila kitu ni nia yako ikiwa vizuri, lazima unakuwa kuna hofu kwanza kuchagua, unakosa kidogo unatante binti huku hivi iko aje, binti iko vizuri. Na katika siku katika hii generation sidhani kama kuna mwanaume wote ambaye anaweza akamwogopa mwanamke kwenda kumwambia hisia zake.
Mm.
Sidhani zipo hizo shekhe za kungoja kufika kwa wazazi.
Labda itakuwa vigumu kwa sababu wanakuwa wengi wao wanakuwa hawana nia ya kuoa.
Wengi wao ni hivyo, yaani asilimia kuna kumia 95 wengi ni dating ambazo ni ziko huwa wanaziona katika TV, wanasemaga ma relationship.
Mm. Mm.
Wengi ni hivyo tu, mahusiano ya muujana basi, lakini kuna kwa malengo
Hakuna.
ako.
Na kwa nini baadhi ya wanawake hupoteza wanaume sahihi kwa kudhani kuwa umaskini unadumu milele?
Yeah. Na hapo sasa ni hiyo ndio changamoto kubwa kiongozi, kwa sababu tamaa, cha kwanza ni mwanamke huwa na tamaa, na sidhani kama kuna mwanamke anaweza akakubali kuolewa na maskini kiongozi.
Mm. Wengi wanasema kuwa mapenzi hayaangalii, labda wanasemea kwa pesa, kwa sababu mwanamke anakuambia anahitaji heshima pekee.
Hiyo ni kweli, lakini hiyo ni gunduaga mwanamke kukwambia kwa kwamba pesa sio kitu, ni maneno yao wanazungumzaga, lakini unakuwa haujaishi naye wala hamjazoeana kiongozi, kwa sababu ukitizama mwanamke mlango mkubwa sana antizamaga yani ni pesa kwanza hiyo Sheikh, kwa sababu vya kuvutia ni vingi, atakwambia dira, kuna sare, kuna harusi.
Mm.
Sasa kama mahitaji yote hauna uwezo wa kuyatimiza, vigumu sana kusema mwishi naye, na heshima pia, mlango wako wa heshima utashuka sana kiongozi.
Mm. Kwa hiyo unahisi wanawake hupoteza wanaume sahihi kwa kudhani kuwa umaskini ndio unadumu milele. Kiupande wako unahisi je, ni kweli?
Bwana, hicho ni kweli, na hicho kiko na pasenti kubwa sana Sheikh, pasenti kubwa sana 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 sana, na hiyo yenyewe iko kwa sababu experience yangu mimi sio copy kuzungumza.
Ndiyo. Mm.
Nahisi kwa kwamba katika upande wangu na hicho kine upande wangu mimi, yani maana yake uhalisia wangu mimi, nahisi kama shagawahi kunipitia hayo kiongozi. So nahisi ashagawahi kunipitia hayo.
Mm. Ndiyo.
Uhalisia wangu ashagawahi kunipitia hayo. Yashagawahi kunipitia kabisa. Yani kivyangu mimi ashagawahi kunipitia hayo.
Ndiyo.
Japokuwa nilikuwa haina uhalisia kwa sababu hakunaga mwanaume ambaye anaweza kuja mwanaume anaweza kuja kujitangazia kwa mwanamke. Mwanaume mwenye hisia za kweli akaja kujitangia kwa mwanamke kwa kwamba nina hivi na vile, niko hivi na maisha haya, niko vizuri na mshahara wangu ni huu na miliki hivi. Hapana.
Mm.
Wenye watangazaga kipato chao ni wabandi kila siku Sheikh. Ningependa nikuulize mtazamaji, ushawahi kuona kweli wakati mwanaume mwenye hisia sahihi ashawahi kwenda kujitapa kwa mwanamke na miliki hivi na milioni kadhaa, natembelea gari nzuri na maisha mazuri?
Eh, ndiyo.
Ushawahi kuona kweli mwanaume mwenye hekima, mwenye malengo na mwanamke akaenda katika njia hiyo kweli?
Haiwezekani.
Lakini hiyo ni njia wa bandi. Sasa njia wenye ambao wenye watulivu na wenye nia ya kuoa wanafichaga kwanza wenye wako nayo, ili waone, je, nikienda gisi mimi kama mimi, je naweza nikapita?
Je, yani unamaanisha kuwa yule anataka anayedhihirisha utajiri wake kwa mwanamke huwa hakubaliwi moja kwa moja?
Mwenye kudhihirisha na kubaliwaga, ule ambaye mwenye adhihirishi anakataliwa kila siku.
Mm. Ndio anakataliwa.
Hiyo ni experience yangu ambayo naikupa kwangu mimi.
Ndiyo.
Nilikuwa naweza kusema kwamba nilikuwa na binti ambaye nilikuwa nimpenda kivyangu mimi.
Mm.
Sikudhihirisha ninamiliki nini, niko na nini, sikudhihirisha hayo.
Mm.
Na hiyo ndio nahisi kama ilikuwa miongoni mwa changamoto zilizotokea katikati hapa na vikaisha hivyo kiongozi.
Ni upi ushauri unaowashauri ambao wale wanaofikiria hivyo?
Cha kwanza ni kazi, na pili, je, kipato chako kinakutosheleza kuishi na mwanamke?
Mhm.
Usiende kuoa unapokea 2000 kwa siku, Sheikh, utaishi aje na nyumba zimepanda bei?
Mhm.
Lakini mshahara wako ukiwa juu ukasikia niko vizuri hapa, kwa nini usifanye hivyo? Inabidi uforce maamuzi yako kufanya hivyo.
Na kwa nini kwa upande wa wanawake huchelewa pia kuolewa? Kwa mtazamo wako, chanzo ni ipi?
Na hisi kwa chanzo cha kwanza kinatokea Pengine mwanamke ni mapepe hajatulia. Pili, pengine mwanamke ni mtulivu, hajawahi kupata mwanaume ambaye atakayemtamkia kwa kwamba anampenda, kwa sababu hakuna mwanamke asiyokubali kuolewa.
Lakini dini inaturuhusu. Ikiwa mwanamke amemwona mwanaume anayempenda akavutiwa naye, anaweza kwambia ndio, niko tayari kuolewa na wewe, na akaolewa. Sasa je, unahisi chanzo ni ipi?
Kwa hapo shekhe, mara nyingi chanzo inakuwa ni wanaume. Na hisi kwamba japokuwa dini hairuhusu ile dating, watu kudate, lakini kutokana na gender pasipo kuwa na malengo.
Isiyokuwa na malengo lakini.
Wengi dating za sasa hazina malengo shekhe. Ndio maana sometime ukiwa katika mahusiano mwanamke inafikiaga degree na yeye mwenyewe anakuambia kutokana na hisia na kuona yeye mvuto wako, pengine maongezi yako anajikusikia, ni lazima anakuambiaga mpenzi wangu nioe. Lazima. Kwa mfano akikuona kama vile unafanyaga fanyaga kazi, anakuambiaga mpenzi wangu nioe, lakini akikuona uko barobaro hawezi kukwambia hiyo, isipokuwa tu jibu la mwanaume inakuwaga ni inshallah, na sijui kama zile inshallah zinakuwa ni za kweli au ni za uongo.
Kwa hiyo chanzo ni ipi kwa mwanamke, kwa upande wa wanawake?
Eh bwana, kwa kijana mwenye dini na yuko na uwezo, chanzo mara nyingi sana kinatokeaga, chanzo asili ya chanzo inatokeaga kwa mwanaume, lakini na uasilia ngambo nyingine kwa mwanamke ambaye hajatulia inatokana kwa mwanamke. Kwa maana ukiwa na dini, ukiwa mwanamke hajatulia, inakuwa ni vigumu sana kusema umuoe. Na utulivu wa mwanamke ndio unampa identity ya yeye kuolewa. Mwanamke kwanza mwenye dini ana vipengele vyake kwa experience ambayo sisi tuko nayo. Vijana tuko nao wengi, pengine tushakutanaga nao. Mwanamke mwenye dini shekhe, kumtongoza sio rahisi, cha kwanza. Kumpata sio rahisi, na kumtongoza sio rahisi, na yeye kukubalia sio rahisi, kwa sababu yeye silaha yake kubwa inakuaga tu
Malengo.
unanitongoza ili tufike kunini, unanitongoza ili tufike kunini, tufike kunini. Asa pengine hujakuwa tayari, utaendelesha msafara, utaendelesha msafara. Wallahi mwanamke mwenye dini kama una malengo nao huwezi kujitetea, kwa sababu kuna ipengele ambayo yenye havizoeleki
Ndiyo.
kwake. Wao wako na barieri zao, na wanawake ambao wasiokuwa na dini wako na barieri zao. Wanawake ambao wasiokuwa na dini barieri zao ni nyepesi sana kuwatongoza, kuwa nao, pengine kuwapigia simu, kuna kuma programe waje, wanakuja wahofu kuingia katika chumba cha kijana wowote japokuwa mko wawili. Lakini barieri ya mwanamke mwenye dini, cha kwanza kumpata kwake ni shida. Mbili, mara nyingi hawanaga simu. Tatu, ukimwambia tu muone anakuambia njoo nyumbani. Nne, anakuambia kila siku ni ndoa. Tano, Mwenyezi Mungu amesema hivi, amesema hivi. Sita, utanyoa siku gani, utanyoa siku gani? Malengo yetu ni nini? Malengo yetu ni nini? Ukileta ujanja ujanja, naona tu ni ujanja, lakini siku mara nyingi sana kwa wanaacha, wanakuacha.
Anakuacha.
Wewe mwenyewe mwanaume anakimbiaga. Kama una malengo kwa mwanamke mwenye dini, mwanaume anakimbiaga. Kwa maana wenye unaonaga wenye unifuata wewe kwa hapa haviwezekani. Ndio maana wanawake wengi wa dini wengi wao ni wasingo shekh.
Na kuwapata ni vigumu.
Wengi ni wasingo na kuwapata ni vigumu. Kuna ugumu sana shekh. Kwa experience yangu mimi niko nayo, wanawake wenye dini ni vigumu sana kuwapata. Ni vigumu sana shekh. Na kunaga machi ngumu kwa vijana kwa sasa kama kufika ukoo na mwanamke shekh. Hiyo ni ngumu shekh, hiyo ni ngumu. Mwanamke wa dini kila siku anakuambia njoo nyumbani. Na kwa na mwanamke hapazoeleki shekh. Japokuwa utaenda tu ya kwanza, utapita ya pili, ya tatu tu, kuna siku utakutanaga tu na maswali ambayo yenye wewe atakufanyaga kama una nia utarudi kwa na mwanamke. Nashukuru pia kwa nafasi ambayo mlionipa. Nahisi kwa kwamba kupitia exclusive hii na baadhi wengine tutapata elimu tofauti ambayo pengine tunakuwa hatujawahi kusikia kukutana nayo, lakini nilizungumzia sana wa vijana wengi wao tushakutana navyo.